Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunakukaribisha tena katika awamu yetu nyingine tukiangalia mambo ya kuzingatia kabla ya safari au mambo ya kuyazingatia wakati umo ndani ya safari. Tumeona katika mambo ambayo kwamba hayafai ni ujitahidi unavyoweza kuweka hisam au husuma, utesi mbali kabisa. Uloteta naye kabla ya kusafiri, suluhishana naye kama jambo litakuwa linawezekana, na ukiwa ndani mwa safari jitahidi usisumbuane na mtu yote, na lao itatokezea jambo lolote ndani yake, mmoja akataka kukufanyia utesi, na basi katika mambo ambayo ni mazuri ambayo wewe unaweza kuyakadimisha ni maneno aliyazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni uwe na subra, utahammal, ubebe, lakini si kubeba tu ukaweka katika moyo. Ile subira yenyewe ikafuatanishwa na alafu, ukamsamehe. Yani wewe umetahammal subra, udhia, wajidal, na mtu anataka kuletea utesi, ukawa na subira, na alipokukosea ukamsamehe, na baada ya kumsamehe haikutosha, ukamfanyia na wema. Jambo ni nzito, lakini ndio daraja la watu wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Qur'an al-Karim, walkadhimina al-ghaidha wal'afina 'anil nas. Walkadhimina al-ghaidh, wale ambao wanaficha hasira zao, wametendewa uovu wakawa na subra. Wala afina 'anil nas, wakawasamehea waliowafanyia mabaya. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale wanaofanya mazuri, hususan yule anayekutendea mabaya, wewe usimlipe baya kwa baya, bali mlipe jema kwa baya alilokufanyia, mfanyie mazuri. Na hii ni daraja kubwa sana ambayo anatekana yule mwenye kusafiri au anaokata safari ya kuenda mahala popote ajipambe katika sifa hii. Jambo lingine, alhaju haribun ila Allahi min dhunubihi wa min uyubihi wa khaifun an iqabihi wa adhabihi. Yule mwenye kusafiri katika ibada ya haji, ya hakika ni kuwa anamkimbilia Mola Subhanahu wa Ta'ala, akikimbia kuachana na madhambi yake na kuachana na aibu zake. Mwanadamu hakukamilika, hakuna mwanadamu yeyote anayedai ukamilifu. Ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mitume wake. Wengine ni watu wa kawaida, wanafanya makosa, wanafanya na vile vile mazuri, na vile vile wa khaifun an iqabihi wa adhabihi. Na yule anayefanya haji au anasafiri katika ibada ya haji ajue pia ni mwenye hofu na mwenye uoga wa kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala kumwadhibu, iqabihi wa adhabihi. Faliyaltazimi sabra ala al-adha, ajitahidi sana kuwa na subira katika maudhiko yoyote atakayo yapata. Anatuambia Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, samaha man samaha sumiha, yule ambaye atakayesamehea na yeye vile vile atasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman afa, yule ambaye atakayesamehe, wa aslaha, na akafanya mazuri, fa ajruhu ala Allah, huyo malipo yake yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine ambalo ni muhimu sana, ayatasaddaq. Wewe ukiwa unataka kutoka katika safari yoyote ufanye sadaka, toa sadaka yako bishai, kwa chochote kile, wakati wa kutoka kwako, kutoka mlangoni mwako, unatoka katika geti yako, toa sadaka yoyote ile. Na hii sadaka unapoitoa, tia nia ya shira nafsihi wa ma ma'ahu min al-afat, atie nia ya Rabbi, mimi natoa hii sadaka na inunua nafsi yangu na waliokuwa pamoja na mimi, yani iwe ni hifadhi yangu na wale waliokuwa pamoja na mimi, ni gari langu, ni begi langu, ni wanangu, ni marafiki zangu, ni wenye kusafiri pamoja na mimi. Ile sadaka iwe ni nia ya kuweza kukuhifadhi wewe na matatizo yoyote ambayo kwamba yanaweza kupata katika barabara. Na vile vile yambaghi as-sadaqu fi kulli manzil, iwe sadaka kwa kila nyumba. Una nyumba kadhaa, utoe sadaka katika kila nyumba. Wayanwi bidhalika wama nawahu salihun, vile vile atie nia ya wema walivyotia nia. Hii sadaka naitoa kama waliotoa wale wema. Na vile vile jambo la kuzingatiwa, ikiwa litakuwa ni wepesi, ni sunna kusafiri siku ya Alhamisi. Jambo la kwanza, unataka kusafiri, basi andaa safari yako utoke Alhamisi. Alhamisi ina kheri kubwa na ina ubora mkubwa sana. Vile vile baada ya Alhamisi inayofuatia ni yaumul ithnain, siku ya Jumatatu. Hukuweza kusafiri Alhamisi, basi angalia siku ya pili nyingine ambayo ni Jumatatu. Umekosa Jumatatu, fasabtu, safiri Jumamosi. Wayukrahu safaru lailatal jumaa, ni makruh, si vyema kusafiri usiku wa kuamkia Ijumaa. Yani wewe mchana wa Alhamisi ni sunna, lakini usiku wa kuamkia Ijumaa, yani baada ya magharibi Alhamisi kuamkia alfajiri ya Ijumaa ni makosa, na ni haramu kusafiri asubuhi ya Ijumaa kwa yule ambaye kwamba anapaswa kuswali Jumaa. Wayahrumu ba'da subhiha ala man wajabat alayhi aljumaa, kwa yule ambaye kwamba ni lazima kuswali Jumaa, kwa hivyo yeye anapata madhambi ikiwa atasafiri asubuhi. Kama atasafiri baada aljumaa ni sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha qadaytum as-salata fa idha qadayta as-salata fantashiru fil ardi fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Sala ya Ijumaa inapomalizika, tatawanyikeni katika ardhi na mtafute fadla za Mola Subhanahu wa Ta'ala, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, mumtaje Mola sana ili muweze kufaulu. Kwa hivyo si vyema kusafiri asubuhi ya Ijumaa, lakini sunna zaidi ni Alhamisi au Jumatatu au Jumamosi, na ni makuruhu kabisa kusafiri usiku wa kuamkia Ijumaa, Alhamisi usiku, na ni haramu kusafiri Ijumaa asubuhi. Kwa hivyo hata hawa wanaopanga hizi safari za kwenda haji na umra ni sehemu za kuweza kuzingatiwa kwa uzuri biidhnillahi taala. Wa kabla alkhuruji, kabla ya kutoka pia zingatie jambo, nayo ni kuswali rak'atain, na katika baadhi ya wanazuoni wanasema ni kuswali rakaa nne. Miongoni mwa sunna ambazo kwamba zaswaliwa kabla ya sababu ni hizi rakaa mbili. Rakaa mbili ya tauba ni kabla ya kuanza kutubia kwa Mola, na rakaa mbili ya nia ya kusafiri. Kwa hiyo yote ambaye kwamba ataka kutoka katika nyumba yake ni vyema aswali rakaa mbili. Ni suna katika hizi rakaa mbili kuswali na kusoma sura zifuatazo. Ya kwanza, Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika rakaa ya kwanza utasoma suratul Fatiha. Baada ya suratul Fatiha utasoma suratu Al-Quraish au suratu Quraish, kisha suratul Kafirun wal Falaq. Na baada ya hapo utarukuu, kisha utainuka utasoma suratul Fatiha, kisha suratul Ikhlas, qul a'udhu birabbin nas, kisha na ayatul Kursi na suratu Quraish, kisha utarukuu. Anatuambia Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam. Nafikiri fikra imeeleweka. Yani wewe rakaa mbili nyumbani kabla ya kutoka utaswali rakaa mbili au nne katika baadhi ya wanazuoni wanaopendekeza. Katika raka ya kwanza utasoma suratul Fatiha, suratu Quraish, suratul Kafirun, suratul Falaq, suratul Falaq, kisha utapiga takbiratul rukuu, utakwenda katika rukuu. Raka ya pili suratul Fatiha, kisha suratul Ikhlas, kisha suratu An-Nas, na baadaye suratu Ayatul Kursi na suratu Quraish, na baada ya hapo utakuwa umemaliza raka mbili za kusafiri na utakuwa uko sawa. Atuambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zoezi nzima za kuswali raka mbili hizi tulizozieleza kabla ya kusafiri, anasema ma khallafa ahadun inda ahlihi afdala min rak'atayn yarka'uha indahum inda yuridu hina yuridu safaran. Hajawacha mtu akiba kuachia jamaa zake walioko nyumbani kwake akiba bora zaidi ya zile rakaa mbili ambazo anazoziswali wakati wa kutaka kusafiri. Kabla ya kutaka kusafiri, ile akiba unaoiacha nyumbani, akiba kubwa ni zile rakaa mbili unazoziswali kabla ya kusafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia kila la kheri, atufungulie milango ya kheri, na inshallah Taala katika darasa linalofuatia tutakamilisha baadhi za dua ambazo unafaa kusoma wakati wa kusafiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, walhamdulillahi rabbil alamin.